Mungu anaishi na watu kupitia maagano. Ukisoma Biblia utaona baada ya anguko la Adam utakutana na mtu mmoja anaitwa Ibrahim. Mungu anaanza kumsemesha Ibrahim kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya 12. Anamwambia, toka wewe katika nyumba yako na jamaa yako uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Mungu anaanza kuingia agano rasmi na Ibrahim. Yesu asifiwe. Na tutaliangalia hilo agano siku ya leo. Amen. Yesu asifiwe. Utaona katika maagano au hilo agano kati ya Mungu na Ibrahim, kuna mambo Mungu anamwahidi Ibrahim atayafanya na atayatekeleza katika maisha yake. Na utaona yale ambayo Mungu anasema na Ibrahim, hasemi na Ibrahim kama Ibrahim, anasema na uzao wa Ibrahim baada ya Ibrahim. Kwa sababu kuna maisha mengine baada ya Ibrahim. Utimilifu wa majira ya agano la Mungu katika maisha ya mtu. Ndio maana ya hilo neno utimilifu, manake majira ya kiagano yakishatimia, Mungu anaachilia vile alivyoagana na mtu vianze kutimia, kwa sababu ndiyo majira yake ya utimilifu ya kuanza hayo aliyoyasema kuanza kuonekana au kuanza kutokea. Kwa hiyo kuna majira timilifu. Yesu asifiwe. Mungu aliwaacha Israeli Misri kana kwamba alikuwa hana kazi nao kabisa. Mungu aliwaacha wana wa Israeli Misri kana kwamba alikuwa hana kazi nao kabisa, kana kwamba alikuwa hana agano nao kabisa. Hii ni kwa sababu majira ya kiagano yalikuwa bado hayajatimia juu yao. Kumbuka wana wa Israeli wameishi au wamekaa utumwani Misri kwenye maisha magumu ya tabu, ya shida na dhiki miaka 400. Huoni Mungu akijishughulisha nao kabisa, kana kwamba hana kazi nao, kana kwamba hana agano lolote baina yake na hao watu. Miaka 400. Miaka 400 Israeli wako nje ya mikono ya Mungu, au waliishi nje ya mikono ya Mungu. Miaka 400 Israeli wanaishi maisha ya shida. Mungu kanyamaza kimya. Miaka 400 ni vizazi vinne vya Ibrahim. Miaka 400 ni kizazi cha nne cha Ibrahim. Kutoka kizazi kimoja mpaka kwenda kizazi kingine ni miaka 100. Sawa? Wana wa Israeli wamekaa utumwani miaka 400. Mungu anaposema na Ibrahim anamwambia kizazi cha nne ndicho kitakachokuja au ndicho kitakachorudi, kitakachomiliki Kanaani. Maana yake miaka 400, ndani ya hiyo miaka 400 ni vizazi vinne vimeshapita. Kizazi cha kwanza kimepita, kizazi cha pili kimepita, kizazi cha tatu kimepita, cha nne ndicho Mungu alichokuwa anasema na Ibrahim kwamba kizazi cha nne kitarudi hapa. Haleluya. Lakini katika agano hilo kuna ahadi ya kwamba uzao wake wataishi Misri miaka 400, watawatumikia Misri miaka 400, watakaa katika mazingira ya shida sana miaka 400. Mungu yuko wazi sana, anasema kabisa. Na ninashangaa Ibrahimu hakikumsumbua. Ingekuwa mimi kingenisumbua, ningemuuliza Mungu, namna gani watoto wangu wataishi utumwani na wewe unajua kabisa, lakini baada ya hapo utawatoa. Lakini Ibrahimu hakimsumbui. Haleluya. Lakini Mungu anamwahidi Ibrahim kwamba uzao wako utakaa utumwani miaka 400. Baada ya hiyo miaka 400, manake hicho kizazi cha nne sasa ndicho nitakachokirudisha na kukipa urithi wa nchi hii uliolala usingizi saa hii, itakuwa yao. Haleluya. Yaani utimilifu wa majira ya agano la Mungu. Yesu asifiwe.
Nataka kufundisha wiki hii kitu ambacho kiko ndani sana, lakini tukishughulikie pia. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alipata mtoto kwa neema ya Mungu, aliitwa Isaka. Isaka akaja kupata watoto wawili, mmojawapo akaitwa Yakobo, akabarikiwa. Ule mbaraka ukaenda juu ya Yakobo. Amen. Yakobo akaja kupata watoto 12. Ninachotaka nikwambie hapa, kuna baraka, kuna kitu kizito, kuna heshima nzito. Mungu anasema na Ibrahim, lakini sio ya Ibrahim, ni ya mjukuu wa Ibrahim. Mungu anamwahidi Ibrahimu vitu vizito sana, lakini vitu vile havitakuwa vya kwake, hata viishi yeye, hata tembea navyo yeye. Utukufu ule hautakuwa wa kwake yeye, utakuwa ni wa wajukuu zake. Lakini Mungu anasema na Ibrahimu. Mungu anasema na Ibrahimu kwa habari ya miaka 400 ambayo Ibrahimu hakufika. Kumbuka Ibrahimu alikufa akiwa na umri wa miaka 175. Mungu anasema na Ibrahimu kwa habari ya miaka 400 inayokuja. Mungu anaingia agano na Ibrahimu kwa habari ya miaka 400 inayokuja. Uzao wa Ibrahimu kupitia mjukuu wake Yakobo ndio uliingia utumwani Misri. Haleluya. Sio Isaka. Mjukuu, uzao wa mjukuu, vitukuu vya Ibrahim ndivyo vilikuwa vinazungumziwa kwenye masikio ya Ibrahim kwamba wataingia utumwani, watakaa miaka 400. Baada ya miaka 400 Mungu ataenda kuwatoa na kuwamilikisha ile nchi ambayo Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekupa wewe. Haleluya. Yesu asifiwe. Mungu anamwambia Ibrahimu, nimekupa wewe. Kumbe Mungu amewapa vitukuu wa Ibrahim, lakini Mungu anamhesabia ni Ibrahim. Haleluya. Sasa wale watu wakakaa utumwani miaka 400, ndio Mungu akamuinua Musa katikati yao na kuanza michakato ya kuwatoa wana wa Israeli baada ya miaka 400 kutimia. Sikiliza, utimilifu wa majira ya agano na Mungu unapofika tu, iwe isiwe, vyovyote na Mungu anavyoweza kufanya, lazima Israeli atoke aanze kuyaishi majira ya Mungu kwenye maisha yake. Haleluya. Yesu asifiwe. Kuna kitu nataka niseme na wewe hapa. Kuna vitu Mungu anaweza akaviweka ndani yako, lakini vikawa ni vitu kwa ajili ya vitukuu vyako au wajukuu wako. Bwana Yesu asifiwe. Anaweza akasema na wewe leo, anaweza akafanya na wewe leo, anaweza akakuahidi wewe leo, lakini hayo akayafanya akayaahidi maisha ya watoto wako baadaye, kwa sababu leo hii wewe umeshikamana na Bwana ili watoto wako waje waishi maisha ya neema kupitia yule Mungu ambao ulimpata wewe katika ujana wako. Haleluya, haleluya. Wana wa Israeli wanakumbukwa na Bwana, wana wa Israeli wanapiganiwa na Bwana, wana wa Israeli wana mbingu zinafunguka kwa ajili yao, lakini kwa kweli aliyeishi na yule Mungu ni babu yao. Haleluya. Lakini kwa kweli aliyoishi na huyo Mungu ni Ibrahim. Haleluya. Maana yake vitukuu vya Ibrahimu vinafaidi matunda ya Mungu wa Ibrahim. Haleluya. Haleluya. Kama vitukuu vya Ibrahim ndivyo ambavyo vilifaidi matunda ya Ibrahim. Unakumbuka Mungu aliweka kitu gani ndani ya babu yako au bibi yako usiyomjua? Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Sikiliza. Mungu aliweka ndani ya Ibrahim mambo makubwa na mazito ambayo kwa kweli kwa sehemu Ibrahim aliyafaidi, lakini kwa sehemu kubwa Mungu alikuwa anasema na watoto wa Ibrahim baada ya Ibrahim waje wayaishi hayo maisha. Unajua Biblia inasema shetani ni mwizi, eh? Shetani kama ni Mwizi kweli, basi anaiba vitu vya rohoni, aibi vitu vya mwilini, kwa sababu shetani mwenyewe ni roho. Kama shetani ni roho, na kama Biblia inasema shetani ni roho, basi shetani ni mwizi wa vitu vya rohoni, kwa sababu vitu vya rohoni ndio vitu vya maana na vizito kuliko vitu vya mwilini vinavyoonekana. Haleluya, haleluya. Shetani hawezi akajishughulisha wala akadiri na vitu vya mwilini vya kwako, kwa sababu ulimwengu wa roho ndio unaomiliki ulimwengu wa mwili. Vitu vya kimwili vinakuja baada kwanza kutokea katika ulimwengu wa roho. Sasa kama shetani ni mwizi, it means ni mwizi wa vitu vya rohoni. Haleluya, haleluya. Mungu anasema na Ibrahim kwa habari ya mambo ya rohoni.